But I remember niliwatch boy anaitwa Stupid Boy, alikuwa ameenda Ghetto Radio and they were doing an interview with him. Alafu he was talking about why he feels betrayed by Obinna. And I remember listening to him and I was like, this is someone who grew up thinking the world owes him something. And the reason nasema hivo ni ana struggle with addiction. Unajua addiction is a disease, sindio? Obinna, who's a stranger, who has family, don't forget, Obinna tulikaa naye hapa, has brothers, has a sister, sindio?
And the father and the mother.
A father and a mother.
Yeah.
People look up to him.
So has people who look up to him.
Yeah.
He has cousins. Nakumbuka kibonga juu ya kuemploy kuzo yake. This stranger decides to take time and take you to a rehab. You come out of a rehab. Hii kazi sufanya Ian anajuaga. Mwambiaga Ian saa zingine jo, buda jo, nikumbushe nipigie nani, nikumbushe nipigie nani. Nakumbuka nikikwambia hizo story mpaka Ian hata nicall on some random day, ushapigia nani? Susahau. And that's iko nini. Try and imagine Obinna.
Yes.
Obinna has to be a whole other level of busy. Umetoka rehab, maybe he's not taken you to whatever you wanted immediately. So the first thing ili happen ni Obinna alimwambia, I think alikuwa amemwambia, ukishatoka tutakushutia video, na apart from kukushutia video, we'll get you a place to stay. So this dude comes out and he's told, you know what, at least from the version I had him, endo uishi na nani. Ashasema, ah, kwani sisi mi ni P Diddy, msiniletee hizo za Diddy. Dude, you're fucking poor.
You don't have, you don't.
Get the bass out of your fucking voice.
Oh my God.
And I'm saying this as someone who's been helped. When you're being helped, you shut the fuck up. Awachiki kitu nabonga juu ya entitlement. No one owes you help. If someone decides to help you, anakufanyia favor. Hakuna mtu alipelekaga bro wangu rehab. Hakuna mtu alipeleka buda rehab. So inamaanisha buda hakuwahi kuwa na hiyo chance. So wewe mtu akitry kukuhelp, things might not move the way you want. Unajua unataka ukitoka pale ni yeah, kila kitu ina move. This person has his own life. Tumebonga juu ya family and what. This dude has 4 kids. Do you know how much brain, part of a brain watoi uchukua? Nyote mko na watoi. Ukideal na watoi wako uko unafikiria juu ya another adult somewhere, stranger.
Oh no, not at all. Hata kidogo.
So am I the one who feels that he's entitled? Because niko namsikiza, niko like, hey, damn, this dude is entitled.
You know, me.
Like, I know you want to be helped, but hawezi put conditions to help.
What I learned about it, he relapsed, ndio. And he relapsed, eh? If I'm not good, am I getting the story wrong?
Yes, I think I'll relapse.
Yes, because mainly on a headline like relapses. And then I think we were going to pick Elens, ndio? So where do you kaniambia about the story?
Yeah.
And the story was the fact that ye alitoka rehab, alikuwa anataka alikuwa anataka is the promises to be fulfilled. But you relapsed. You didn't keep, you know,
The promise.
Your end of the bargain.
end of the bargain.
Yeah.
And it's not like, ni kama you're bankrupt, ati umesota tena. You can come back up. Na si ati ni issue kama gambling and stuff and whatnot. He cannot he cannot assure you to, like put you back and produce a record for you and maybe do a video if you're still abusing alcohol the same kama umeshaanza tena. So of course atakupatia a bit of time to see what you want with your life. Of course hizo vitu zake zitakuwa that, you wouldn't expect ati ya move so fast to help you back on your feet na ushaanza hizo tabia. Kuna watu kama hao mwafe, mwaveke
Your entitlement ni mbaya sana.
Yeah, entitlement.
entitlement.
I have an example, Mwaf. Je nikikaa Alabama, this is years back, and I had a 2-bedroom house, apartment rather. It was big, and so there's this guy who had come from Kenya. He didn't have a place to stay.
I think tulipatia guy story, but tupatie tena.
Alikuja. Yeah, he was going to college.
Hey, it was a very interesting story. Yeah.
He didn't have a place to stay.
Unaelewa? And then so I just told him, yeah, you can come over to me and stay over here na nini na nini. So this guy comes from Eldoret. And as time went by, he committed me to some things that I didn't want to. Like unajua kuongea na wazazi, he's younger than me, you know, you understand? So kuongea na baba yake, and then the father now commits me into, that's conversational commitment. Unaelewa? So you are like, now you are taking up a responsibility of someone who is older, like a whole man. And at the end of the day, now you ni kama huyu mtu ana report. So the father calls me kutoka the other side, ni kama sasa mimi nishakuwa mzazi wake, unaelewa? Literally in a very small way, you realize you in something that you didn't want to be in. So this guy stays in my house for almost like a year. No contribution into it, nothing, na nini. And all that. Ikafika mahali fulani, there's one time a friend of mine who is old, who is elderly, visited me from Oakland, Oregon, kuja kunitembelea Alabama, because for a long time hatukuwa tumemeet naye na nini. So he was coming to stay like for about 5 days, something like that about.
Yeah.
So when he came, so I told this guy, a friend of mine is coming, and we only have two rooms, right? So wewe ni student na nini, uta crash kwa couch, and then for 5 days mgeni akae comfortable, alafu aende.
Chapa couch. Ya mgeni.
Man, this guy didn't take that thing so lightly. He was so pissed off at me. So sikujua kama amekuwa pissed off. So tunakaa hivi, tumepika, tunakula, and then saa time ya kulala anakaa so uneasy. Ameenda amechukua nini kutoka kwa store. Unajua, I had some duvet kwa store. Akakaa nazo, akaweka huku, akakaa kidogo, alafu akaniita. Akaniambia, mazee, najua mimi siko comfortable huku. Ai. Hey, so akaniambia, mi yenyewe nipeleke hivi kwa center hapo hivyo, nitafute place ya kulala. So I started seeing elements of an appreciation.
Yeah.
You see? Tukatoka, tukafika kwa center because he could not, he didn't even have a car. Unaelewa? So I give him a ride kwenda kwa center. Kufika kwa center, ananiambia, mimi nataka kulala kwa hiyo hoteli, so inabidi sasa unilipie hiyo hoteli. I was like, are you kidding me now? I give you a place to sleep?
Yeah.
Yeah.
Shit.
Yeah, I give you a place to sleep. First of all, you don't pay rent or do anything. You're staying with me for this longest because you are a student, you don't work. And number two, nimekuambia it's only just for 5 days, just give me crash on a couch, mgeni wetu afanye nini? Aende. Na nini? So, unanifikisha, unanitoa kwa nyumba mpaka hapo usiku, eh? Alafu unaniambia ati nifanye nini? Nikulipie hoteli, ulale. Ati sababu, so wewe ndio ulileta mgeni, so inabidi sasa huu ni sort place ya kudoze.
Yeah, itakuwa ngumu.
He, nikamwambia msee, hapo itakuwa ngumu. You just get off the car, just go kwa hoteli mahali penye huko ulikuwa unataka kwenda. Akashuka, akaenda. And then guess what? He calls the father. Akapigia babake simu.
Nateswa.
Nateswa,
Nimerushwa nje.
nimerushwa nje kwa nyumba, nini na nini na nini. I was like, so the father reflects on me immediately, like, hey, habari mtoto wangu. Sasa, unaongea. Kijana ananiambia, ati ni kama umemtoa nje, sijajipanga, sijapata pesa ya kulipia yeye nyumba na nini. I'm like, hold on a minute, what are you talking about? So you understand that level of entitlement to the point whereby, like, I cannot, like now you end up losing your own identity just because you want to care about someone that I didn't even know this person.
Entitlement.
I did not.
Yeah.
Do you know, it took me after that, it took me an initiative. Nikamwambia, you only have like less than 7 days to get the fuck out of my house.
Uende.
Yes. I don't know where you're going to go, but just sort it out.
Ni shauri yako. It's time to grow up.
It's shauri yako.
It's time to grow up.
Nilimwambia tu, please, si kubaya. Like, just leave my house. My best friend aliniambia that thing.
'Cause
Aliniambia, boss, I didn't want to come into your life. You know, my best friend in Alabama, I told you his name. So I didn't want to come into your life or tell you anything, but you stoop way too low. If you want to host someone in your house, let it be maximum 2 months if you really have to. If you don't know this person, less than 7 days.
'Cause hata huko majusi new host wasee, like msampata green card amekuja.
Yes, of course.
Yeah.
Wajua ukikuja huko lazima ujue ile time unaishi kwa msee umetake their privacy, so you need to show initiative, you need to try. Auwezi enda huko umetoka Kenya uende kulala kwa kauchi ya msee kila siku, hautry. Na saa hiyo at some point amekuhost ndio ujipange uende ujihost we mwenyewe, nacheki. But hii entitlement, so tukicome back to Stupid Boy and this is how I look at it. From the first day when he came out, the song came out, sindio? The song, this is your hit, you're dissing Khaligraph Jones, one of the biggest artists, and not just one of the biggest artists, but one of the few artists who does collabo with small artists. Unajua hivyo?
Yeah.
Khaligraph.
Yeah, Khaligraph fanyaga collabo na small artist mpaka ninja zikaanzaga hii ujinga ya kusema that you jump ya clout ya artist. That's why he stopped. Mpaka ulicheki majuzi wasoko wanambia ngoma yako na Toxic ni za kuwa kali, akasema z mtasema nimejump kwa wave ya Toxic, so acha nilenge. So it comes out, this is Khaligraph, sindio? These people hype you, we ni mkali kushinda Kali, nini, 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 and then you don't go far. The next you start struggling with alcoholism. Kuna this ones where Stupid Boy is so drunk he's at the gate, anaambia mabouncer ye ni celeb, and they nearly beat him up, sindio? All this time no one helps you. Then fast forward huko mbele, a stranger decides to help you. The first thing you have to realize is no one owes you anything in life. It's one of the hardest things to learn. Pia mi mwenyewe nasema nishaikuwa victim wa hiyo kufikiria people owe me something, nacheki. And if I was to give the example, I'd give the example when I quit Ghetto Radio in 2010. I remember meeting this guy, sitasema ni nani, and he promised me a job. I think Ian unajua ni nani. This guy promised me a job because I'd given his brother a job, nacheki.
Yeah.
I trained his brother, nikafundisha brother yake vile kufanya job, mpaka his brother mpaka leo still works on radio courtesy of me.
It's time to pay back.
This dude called me up, mi na Rapture, tukaenda pahali, akatubongesha, akasema, "I love the duo and I'm going to give you both jobs." He never delivered. And I remember I was angry at him for some time, and then later in life nikakam nikarealize, why am I angry at this person? He owes me nothing. And through that you start learning mapema that no one owes you anything. So if Obinna tells you, "I'm going to help you out if you stay clean," and the first thing you do, you don't even stay clean, and then you start threatening at you're going to sue him. I'm like, damn, you must be stupid. Oh shit, I mean, that came out badly.
Mm. How stupid of
Yeah, how stupid. Utamsue juu ya nini? I didn't sign any contract with you. So ile kitu naweza ona ni if you surround yourself with other people who are also stupid, what ends up happening?
Yeah.
Stupid ideas come. Ile mnaanza kuhypiana huko like, mse alikupromise, ilikuwa kwa kamera, sindio? Hiyo unajua ni kaa contract, buda. Mtu akikupromise kitu ni kaa contract, buda.
Mm.
Wewe enda umsue, pitisha hiyo, enda umsue, buda.
When is star?
Halafu mnachochana, alafu unaanza kufikiria people owe you something. And hii ndio kitu moja watu ukatikaga, like ukikamwambia wase like no one owes you anything. Alafu the fact that we are so allergic to success that when we look at such a situation, we look at Obinna and we want to go after him. And it's because you don't know the story of Steve Magana. Wacha tusahau Obinna.
Steve Magana ni nani?
That's his government name.
Who? Obinna?
Yes. Steve Magana alikuja Nairobi
Steve.
Hey.
bila hata igana.
Wow.
Msana kupatia story ya vile alilala kwa bench. Nini? Alilala kwa bench ilikuwa wapi? Railways, eh?
Mm. Yeah.
From that to a multimillionaire. And you look at that and you are more angry about this dude who tried his best, and you are more happy with this other dude who's decided to waste his life. Lazima nini? Because I'm saying this as someone who knows addiction. Addiction is a disease. Najua. But another thing pia najua, entitlement is a bigger disease.
It's a bigger disease, by the way.
You can never be entitled. If people want to help you, you shut the fuck up. Unatulia pale uko sawa, asante, umenisaidia. Sometimes you want more help. Alafu always be grateful for the small things. Mi kuna msee fulani ile, the only name yake mukumbuka ni Manu, but I always give the example of when we started Ikonini na tukaseti till number, kuna boy alitutumiaga 100 shillings. I think he was called Emmanuel something.
And I remember nikimsifu. Leo mecheki kuna boy I think ametutumia 10 bob na nikamtaja.
10 bob, yes. And maybe, yeah.
And the reason behind this is to show you that huyu mtu si lazima angefanya hivyo. After Manu I think atume hiyo 10 shillings. It's when later mse, I think anaitwa Omedo. Omedo alienda pakituma thao.
Mm-hmm.
After Omedo ni mse fulani anaitwa nani, anaitwa nani ni akanaanza kumconfuse na mita David Sheger, Chris Mogo akatuma 5K. Alafu after Chris Mogo kutuma 5K, sasa ndio nyinyi sasa the Americans mkatokea. So that's why I'll always praise Kenyans in America because of what you did. Without nyinyi hii studio inge exist vile iko. Those steps, your 5K, it used to go a very long way. Not because ati iko inalipa rent, but iko inanionyesha like, you know what you're doing, it's something.
It's supported, yes.
So if someone takes you for rehab, they're trying to show you that, you
Mm-hmm.
Mm.
know what, whatever you're doing, this is how I can support you. The least you can do is fight your urges, try to do your best, and kitu moja ujue, watu kuwa busy.
Yeah.
Unapata msee ana plan kukusaidia. Mi nishakuwa na situations whereby, I'll give you an example. Hii example kama ipotee kwa kichwa yangu.
Mm-hmm.
My nephew,
Mm-hmm.
tulienda kwa funeral ya budake. This was in March 2022.
Mm-hmm.
So this is what happens. So nabonga na yeye niko zile za nikamuuliza like, oh, umemaliza chuo? 'Cause unakumbuka hao ulimaliza chuo mid year because of what had happened, because ya COVID. Chuo zilikuwa zimefungwa. So instead of kumaliza chuo no, November, walimaliza in between. So we meet up and he tells me he wants to do film. Na anataka kwenda kule kudo film. Kaambia, what do you want to specialize in? I want to do animation, and apart from animation, editing na vitu kaa hizo. Kaambia hizi vitu, you don't have to go to a full-time college because whatever you're going to be taught, you can train yourself.
It's the same you can train yourself.
Alafu nikamwambia, so what I'm going to do is I'm going to mentor you. So at some point you'll work for me. This is in April. When did this dude start working for me? I think December, if I'm not wrong.
Mm. Mm-hmm.
All this time, he used to call me and I tell him, nah, bado, bado. If he was stupid, angenitukana. Unajua hivyo? Ingekuwa kwenda. Na mimi ni uncle yake, don't forget. Like, we are related.
Mm-hmm.
We are related by blood.
That's your son. That's your son.
Yeah, that's literally my son. Luo culture, yeye ni mtoi wangu, si ndio?
Yeah.
And it took all this time. This motherfucker is not related to Obinna and wants to be helped immediately. Alafu raya ziko hapo ziko mad at Obinna. Niko like, see, this is, he's
You know, I
Mm.
trying to help. He does not owe you anything.
You know, sahi it's always easier to hate ule msee mwenye ako na upper hand in
mm-hmm.
Yeah, success.
society.
Tunakuwaga allergic to success.
Yes, watu take.
And always the people who hate you are always below you.
Mm.
You know, it takes a longer time for you to bring someone up, but it takes a very little time for someone to
Yes.
Yeah, kumbring down.
bring you down.
Mm.
Because you know they have got nothing to lose. They just want to bring you back down to you, to their level.
Mm.
Yeah.
Mm.
And as Obinna, but Obinna, the man, that guy is just like a monster. He works crazy.
No, tulikuwa event yake.
If you see how many videos that he produces in a week, it's not even
Yeah.
Yeah.
possible. Some of us, we have this podcast, it's not even, it doesn't even work in one day.
In one day, inakuwaga one day he does.
So if you want to lessen his job to your stupid drunkenness so that you think like he's going to sacrifice his life just to come and just give you a life that you've already wasted yourself, that's a little bit crazy. That dude works. He has a whole team behind him that depends on him. So just one useless guy who's just trying to bring him down, and then the whole country joins, or this fan, whatever, the fan base joins this useless guy who has wasted himself to bring another guy who's working so hard to make other families better off. Man, it doesn't work like that. Mm.
And when I was watching the interview on Ghetto Radio, I felt like this guy needs to come to Iko Nini, and I hope he's going to survive the interview, because I'd have told him, you're entitled. Macheki. Paka ended up nili reach out kwa nini yake. That's why nakwambia na I'm sure 100% sure that atakuja, because nili reach out kwa inbox yake nikamwambia ni aje unaweza kuja interview Iko Nini, because that's one thing nilikuwa nataka kumwambia.
Yeah. Yeah.
Life owes you nothing.
Let me correct you something.
Life, not even your friends, life itself. Kuna wase wamededi India jana wakiwa kwa hao juu ya ndege imetoka kwa hewa ikawaangukia.
Mm-hmm. Wow, hold up.
Life owes you nothing. The minute you start from there and then you start moving towards other things, uta appreciate the little things that people do for you.
Mwaf, you know, when I say useless, this is how I look at it.
Obinna didn't see this person is useless. That's why I started helping him, right? Where useless comes is when now we see you becoming a bother to Obinna's effort to try as much as outside his life. You know, Obinna has a social life. He has a family. He has kids. He has people look up to him, all these people.
He has a whole team.
He has a whole team that is working on. So if he stops this whole team so that he start working on your case, and then you don't hold that that help that is coming, you're not even grateful with that help that is coming from Obinna, then we condemn you. We consider you a useless person. Myself, that's when I really say like this person has just become useless, because now if you want someone just to die helping you, that's not going to work right. You know, that's out of the frame completely.
Yeah.
You know.
Of the biggest enemy to progress was the man in the mirror.
Mm.
Yeah.
You have to look at that man in the mirror and you have to have a conversation with that person. And you have to tell that person. I think that's why kuna time wase huonaga nikiquote Chris Rock. Chris Rock waga na ile joke yake ati wake up in the morning, go to the mirror and tell yourself, let's go make this bitch happy. Waga nabonga juu ya madem na nini nini.
Oh, you can never make, yeah.
Uh-huh.
Ati your feelings ain't shit, you ain't shit, nini nini.
Nasema as a man you have one job.
So yes,
Mm.
Mm.
let's make this bitch happy. And you know who else is a bitch? Life is a bitch.
Yeah.
Life is a bitch.
So since life is a bitch, lazima we mwenyewe uamkage asubuhi ujue no one owes you anything. A lot of us wish that mtu angetushikilia mkono pahali.
Mm.
Unacheki? And mimi kuna watu along the way wale at some point I was angry at, but I ended up understanding. Muangaliaga situation kama ya nani ndiye alinichujaga job, nishaambiaga Jimmy Gathu. And I remember for some time still, I was still angry at Jimmy Gathu, but I always look at it, if Jimmy Gathu didn't angenichuja, most probably singe end up Ghetto Radio. You understand? And with Ghetto, a lot of stuff happened. There was betrayal, there was what, and with all that, there was growth. So you look at every step as growth, every step as this, every step as this, and then you start appreciating the little things that people do for you. No one owes you shit. And if you walk around the world thinking people owe you shit, at just because msee alikupromise, ukiacha pombe, which is your problem. It's not his problem. That's your personal struggle.
Absolutely.
So this person takes time out of his own struggles. Because wase assume ati just because uko na doa una struggles. You have struggles because, you know, another thing that happens with money is everyone is like this.
Mm-hmm.
Raya zikishaona ile Range Rover kwa Instagram, kila mtu yuko like, hey, buda. Wanasikia raya iko like, buda, mimi hata sina chakula na unaweka mafuta.
Na lazima maintain.
Mm.
Umeweka mafuta ya 10K na mimi naenda kulala njaa.
Na hiyo, hey.
Unajua kuna raya kaa hizo.
Yeah.
Yeah.
So nashindwa. So when you start thinking that wasana kuo vitu, yeah, hii life itakuwa rough. Alafu uta understand.
Do you know, they don't even know maybe Obinna has to wake up every day to make it, to maintain that lifestyle like that.
Sasa ndio utaelewa.
It's even a burden that he has that level of success. Because kushuka chini tena, we will be, mtakuwa watu wale ambao wana, they'll be the first people to condemn him, right?
Yeah.
So he has to wake up every day to sustain that livelihood yenye amefanya nini, ameweka huko juu. And if he can't wake up, the team around him or behind him is going to perish as well.
Yeah.
But you know, we don't look at things that way. We only just, yeah, this life yenye kwa kweli is a bitch, honestly.
Yeah. Watu wanacheza, man.
We don't know what people want.
Watu wanacheza.
Mm.
But mi kitu moja nizataka kuna wasee yangu tusikizaga jo. Usiwahi angalia life hivo. Like no one owes you anything. And then no, sometimes things just haven't aligned. Najua. Like, and things take time. Kama vile nimepatia no example ya iko nini before, like the nephew had time to come and join. It took time. Nacheki. Like that's how things work.
Mm.
Hata iya nawe mwenyewe kukuja iko nini, tulikuwa tunafanya na wewe another version of iko nini, but you see it took time before kuja kwa this version. Unacheki? Why?
Oh yeah.
Because it takes time to build stuff. So ingekuwa wewe ni mtiaji, ingekuwa mwafu tulitu na yeye ile nini, siku hizi mwafu amenisahau, mwafu akwende.
Mm.
Unacheki? But since ulikuwa mature and ulikuwa unajua you're not entitled ama nini, ulikuwa unajua this dude, if anything ever comes up, yeah, we are good, you see.
No, iko naona works for you. Yeah, happy. Yeah.
And that's how you maintain relationships and you maintain friendships and you maintain nini.
Mm. Kuna mse.
But kwa hizi story zote, ukikam kunini, ukikam ku, what's it called, like ukikam ku Tukana wase at the minute that someone does not do something in the time frame that you expected them to do, the first thing you do is go to the internet.
Yeah. Mm. Mm. At your earliest convenience.
'Cause this alafu pia Obina pia alanigi.
Eh?
Obina does not learn. You know why? He helped ule mse mwingine, Kimani Mbugua. What did Kimani Mbugua? Asante ilikuwa nini?
Ni mateke.
Mateke. Huu mse mwingine pia asante ni karate kick.
Yeah.
Acheki.
Ni
So ye
But unajua
rounders.
mwenyewe at some point Obina lazima ajue, like, just help within your family circle, just leave other people.
no, pia nao no, mimi nitasupport Obina.
Amebakisha.
Mwaf si kama Obina. Mwaf cannot take that nonsense.
Ah, mi siwezi.
Yeah.
Too little.
So now
Tolerance level yako ya
Ah, plus pia nini, sijafika hiyo finance ya Obina tu.
uko sawa.
Tukishafika hiyo tutajua.
Mwafu ako sawa. Mwafu anafaa kusupport someone. Tutatafuta mtu tusupport.
Asi mi familia waga na I support as much as yeah.
oh, nani? Yeah, I bear witness. Nasikizaga ma phone calls hapa. Nini? Kuna mse alinichanua hii kitu kaniambia the best thing you can do for yourself as a guy, cause madem pataga luck.
Yeah. Akiangalia the right ceiling.
Unajua akiangalia tu gypsum fiti, eh.
Yote ina na notice.
Ah,
Si dumu za
Anajua nini, the sky is the limit, not this ceiling.
sikuwa na akiangalia je wall sockets.
si dumu za. So luck ya mademu
Yeah, pia inaweza saidia.
Eh?
waga different.
Yeah.
Even you know that instinct yenye tunakuanga nayo ya which men unatry kutoa dem kwa a very tricky situation, can be even poverty na nini.
Yeah.
So sometimes anaweza pata umekuwa uplifted, unaweza kuwa kamlame kamekuja hapa likes you tuishie. But for jamani advice hivi, the best thing you can do for yourself when things are not working for you, just make sure you're healthy and you're healthy and you're sober, because you never know. Siku maybe utaona that, you know, that ray of sunshine may pierce through that you know, cracked window. Might be the window of opportunity. Yeah, siku moja tu just receive that phone call, niambie niaje, today is your day. Ama upatane tu na msee. So the best thing unaweza do, just keep yourself healthy, keep yourself sober. Yeah, you never know. And out of trouble.
Alafu pia humble yourself. Kuwa like your design, because I keep saying this.
And out of trouble. Because for men, life is hard, man.
I keep saying this.
Stuff.
If this kaa kuna msee anajua kutengeneza channels za YouTube ni Obina. Obina has like how many channels? Combined subscribers I think ni over 1.5 million, si ndio? This is sort of person utakuwa like, sawa, nimetoka rehab, nataka kufungua store. Mnajuaga mimi na store za duka za kuza nguo vile what I feel about them. You understand me? If you come to me saizi mwafu, nataka nini ya nguo, nakuwaga like, ah, tell me another idea. But if you come to this content space, the sky is the limit. Msenge come like, unachiki vile mnadu Zabe, what if Zabe nitokeage once in a while? I don't think wangekataa, as long as ametokea hapo and he has a different opinion and he's trying to be funny, stories are rehab and what, and earn something, you can just work your way.
Apeana stori zake za rehab, addiction.
But to be entitled that, first of all, but nilishtuka nikisikia hiyo interview ni vile alisema aliambiwa akaishi na boy fulani, alafu akasema yeye si story za Didi, huyo boy alikuwa anatry kukudinya. Alafu another thing ile musemaga, even if you ever find yourself as a straight man, yes, umejifind kwa nyumba ya mtu si straight na huyu mtu hajatry kukudinya, haufai kuja hapa kutuambia story yote. Understand?
Yes.
So to claim that, alafu people learn stuff. Even nani, kuna story nani alitupatiaga hapo, naangalia story Kibe alitupatia vile aliendaga States aka overstay welcome yake kwa kijara ya fulani, afu hiyo raya ndio imfukuze, ilikuwa inadinyana nyuma.
Yeah,
Afukuzaya kuambia toka.
Wajua nani alirushaga hiyo video kwanza? Eriko Yuki.
Alitushow.
Unacheki Kibe iko hivi, alafu unasikia huko nyuma kadem kanapiga nduru, alafu hiyo raya iko zile za.
Ati Huu umeniamuliaje jo?
But from that he ended up as the biggest podcaster in Kenya. And this is Kibe.
Yeah.
So if he could take that, because the only thing, yes, yeye na nani na IQ kushikana ilikuwa vile fate happens.
Yeah, it condoned that nonsense, right?
Yuko kwa airport, IQ na mdungia, amemiss flight, then that happens. But akiwa kwa keja ule msee aliunderstand nasaidiwa. So he was not happy, but did he stop doing the podcast? No, he did not stop.
No.
He kept doing it. And this is the level nani anafaa kujua, hii level ya stupid boy anafaa kujua. The same thing watu shindagwa na hizi vitu, like raya ufikiriaga, like raya zitacheki Kibe hapa afu siku like, ah, mwafu Ulikuwa nafikiri wewe na nani hatujakosana. We talk. Unajua inakuwaga like we have different opinions. Yeah, he goes the life coach way, I don't go the life coach way.
Kuna kitu
Tutaletana juu, but kuna hivyo kama like another, yeah, but entitlement like huo stupid boy aso unafikiria ni mabesti zako, aso anakuambia wanakuduia mistake sana.
Kuna kitu huko nani Kush Mwaure amesema. Anthony Mwaure is very true. It causes some serious stagnation as one transfers responsibility to others. You know, that's very true. 100%. You can't miss on that. You know, but kitu mimi nimelearn kutoka kwa hii, nimejua Obinna anaitwa Stephen.
Yeah. Yeah, hiyo raia inaitwa Steven Magana.
Yeah. Hilo jina hata wallahi
Magana.
Na hiyo raia Magana.
Maganga? Magana.
Yes, na umse
Unajua nani mwingine anaitwa
I never known.
ukikwambia even if he tells you the like ile story, wasa kuwatch hiyo story yake, waende watch akibonga juu story yake, the battles between him and his dad.
Magana? Oh, Magana.
Nacheki.
Yeah, they were serious. And niliwatch hiyo pia mimi.
Alafu yes, alafu even the fights between him and his sister.
That was serious, man.
So you can look at him himself going through all these family struggles and taking his time to help you out.
And child trauma.
And with this we are not even talking about Obinna peke yake. Kumbuka tukibonga na Bien. Kuna hiyo Bien, kuna kitu moja Bien alisemaga, if there's one thing I hate, it's entitlement. Unakumbuka akisema hivyo? Hatuta get into more details about that, wasiende watch hiyo part. And wataona wase wengi wale wanakuwaga up there and they are trying to help. You are not the only person who wants their help. There are a million people. Now out of those a million people, there are at least, especially wale ni wa Africa 100%, kuna at least 990,000 who are ready to humble themselves and start from the bottom. Acheki, ushasikiaga how many stories tushasikia, huyu msee alikuwa driver wa huyu, huyu alikuwa nani? Si hata Kabogo alikuwa driver wa Mwau.
Yeah.
Alikuwa na drive Mwau hapo. Saizi msee ni bilionea na Mwau ni bilionea. Lazima ukuwe ready kujihumble. The minute unatoka hapo.
Hata mimi nilikuwa dereva wa Kenta ila sijakuwa billionaire.
Yeah.
Kenta wapi?
But unacheki,
Eh?
Kenta?
like lazima ujihumble.
Former MP wa nilikuwa dereva wa K1, nani MP wa, okay, tuanzie, nilishakuwa dereva wa Margaret Wanjiru, nikakuwa dereva wa kijana wake, nikakuwa dereva wa Kenta.
Oh, Margaret Wanjiru.
Yeah.
Shit, okay.
So
Damn.
Yeah.
Sundays round za Sunday.
Alafu unajua mnafanya na sahau kushout out Emmanuel Mwangangi amerusha ashu.
Eh?
Emmanuel najua si the Emmanuel I'm talking about. That Emmanuel wa kwanza uko anaitwa Emmanuel nani? Kuna huo msee alirushaga so moja na hajui how powerful that 100 shillings was, because it was not about the monetary support. That 100 shillings represented moral support.
The you know, yeah.
Unacheki. So the little things people do for you, man, like mi mwachikila mu wasifu naitanga Kia Kenyans in America.
Alafu I nilikuwa
Those little things, like hata vile majuzi nilikuja huko and I don't think I spent a single cent of mine on food ama accommodation. It was just people helping me out and I appreciate that.
You had too much mpaka
Siwezi kuwa hapo nini?
Me
ukamisi kuja
Yeah,
I have
kwangu.
siwezi kuwa hapo whatever, like
guy, sikudanganya.
This guy alimiss kuja kwangu.
Any monetary support yenye nishai get
Eh.
from Kenyans and I have relatives.
Eh.
The only monetary support niliona ni when I came here. 'Cause nakumbuka that Friday. And then Mofa alitumia 1500 akaniambia ati kuna mtu amebook kiti. At first I didn't know ilikuwa ni ya nini. So unajua nikisha get to I can't use it before nifike. So nakumbuka that time nilikuwa nafika hapa and then tulikuwa tunaenda ni event ya nini? Event ya naitwaje King Kaka, the first one.
Yeah, oh, okay.
Yenye ilikuwa pale ni Diamond Plaza.
Diamond, ama?
Yes, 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 yes.
Yes.
Nakumbuka hiyo ilikuwa like the third live or something.
Yeah.
So of course ilikuwa inaanza na guys were happy with what you're doing, they can see and talk to us. Kuna mtu amebook. Niko like, what? Kwa ngoja ureverse.
Eh.
Yeah.
Yeah, kwa ngoja ira reverse. Akaniambia ati kuna mtu, hadi kuna mtu amebook kiti.
Gotta go shit. Yeah.
Niko like, from where? Ati some guy sijui ako hapo majuu. Niko like, you gotta be kidding me. Those niggas are watu watumangi to. Yeah.
Najua,
So nakwambia like I say like
But you have to be there. You have to show.
yeah.
this reminds me hata mimi kwa hii podcast, hii live hii.
Yeah.
Hii live hii nakumbuka tukichat na Mwaf before hii live ianze. Unakumbuka nilikwambiaga nini Mwaf?
Yeah.
You need to start a live. Unakumbuka tukidiscuss kwa phone? And then huyu msaka akaifanya kama mchezo akasema aje?
Yeah, I think yeah.
Ni kama nitadio kitu on Friday. Hivyo ndiye alisemaga. Lives are here mpaka Mpaka wa leo.
Yeah.
Inaweza kama mchezo yani.
Yeah, hizi vitu lazima nini, lazima, alafu lazima uappreciate hizo help wasio kusaidiaga, 'cause the little things, alafu just appreciate, take the little steps, don't try to jump up.
Yeah.
No one is trying to fuck you. Unajua hii ujinga ati kila mwanaume Waafrika unajua tunakuwaga na kitu moja.
Yeah, you're already fucked.
Mi nikionaga nikienda katikati ya tao and I see two African men holding hands, I never think anything about it, especially wasewaocha.
Mm. Mm.
Wasewaocha hold hands and it's not sexual.
Yeah. Mm.
Yeah, because it's very easy.
This, yes, this,
Okay, ushaona kwa dance floor.
Tumegrow.
yeah, hata kwa dance hall unaonaga raha
Watu dance.
Usuguana.
zikidance, yeah.
Yeah.
Unapataga hivyo na ni raha ziko straight kabisa.
Raya usuguana mbaya sana.
So ukiangalia hizi vitu,
They are doing it innocently because
Yeah.
yes,
hatujafikiwa na hizo makasumba kutoka pale.
yeah.
Mm.
So ukisikia the same person msee amekwambia enda uishi na huu msee, na niko sure iko kwa slum, alafu anze kusema tumeanza za Didi.
Mm.
Anza za Didi kwanza. Za Didi pia ukizijua, Didi ilikuwaga, Didi angekupigia.
Ni extreme.
Unajua hizi freak offs tunasahau, the only person alikuwa anaumia hapo ni Kasi.
Ni freak offs.
Didi angekuita freak off, ilikuwa wewe uende udinya wife wake akiwatch.
Mm.
Yeah, unatokea pale na ni Kasi Ventura.
Mm.
Yeah.
We chenye utaona ndio itakudisturb.
Ye alikuwa tu pale akinyonga, alafu akishamaliza kunyonga ni wewe ukienda ataenda lambe nini zako off Ventura.
Off Ventura.
Hizo vitu Didi alikuwa anafanya.
Really?
So ndio unajua raya, unachiki raya na bonga.
Oh no, hold on a minute.
Si ndio nakwambia, unasikia msee anabonga, anabonga ni kama za Didi. Si za Didi jo.
Is a didi ni deep, man.
Za Didi ni tofauti jo.
Yeah. Ni ligi.
Wewe sema tu unaogopa ni Sodom and Gomorrah, na hapo ni serious. So za Didi ni nini?
Didi
Hey boss.
So
ungekuwa hapo angecomment about haga yako.
yeah.
Tight man, so tight. Lakini chenye atafanya after that, just know you need therapy.
Alafu unajua vile su pronounce vitu
Atakufanyia wewe ama na
Zii.
zizi, yeah, au mademu wake.
eh.
Si alikuwa na kuinstruct sasa umalizie kasi sasa juu.
Yeah.
Man, that's so brutal.
Alafu sasa yeye akuje sasa akiwipe wipe.
Alikuwa na nini?
Hey.
Huh?
Alikuwa na nini juu ya Kasi? Alafu pia ilikuwa like okay, but tuko na bonga juu entitlement. I think tukimalizia hii story, ina go out to anyone, if you need help, take help,
Yeah. And be humble.
And be humble and be grateful.
be humble, start from nini. Kumbuka
Wait for your turn.
Yeah.
a lot of people even wakisikiza Eyote akibonga juu ya vile aligrow up very, unajua, comfortable, aka struggle with addiction. Vile ali struggle with addiction, hakuwa anajipata hata na ashu kwa mfuko.
Juu
Unacheki? Na sio budake ako na kakitu.
Nani?
aliniambia kuna kitu
Eric wa Every Other Time with Eric,
Yeah.
aliniambia Wednesday.
the podcast, yes.
So akaniuliza, yaani unaweza enda ati unaweza enda club kuchape bia ngapi? Namwambia mimi kuwaga irritated haraka. Zikianza kufika 3 4, I'm losing my ish, eh? And I don't like yo kulewalewa place siwezi kujicontrol. Kaniambia, nikamuuliza na wewe. Kaniambia, hujui nishauza curtains.
Eh, kati nini?
Niko na time ameuza curtains za maitei.
Ulikuwa unafanya biashara ya maana, boss.
Eh?
Wewe.
Ah, zi.
Eh.
Yeye aliuza curtains anunue pombe.
Nani? Eric, the other time with
Eric,
Yeah.
Eric.
yes.
Story zake zinanifurahishanga sana.
Ati aliuza
Story za Eric zinakuwa so interesting.
Yeah, ali struggle na addiction hivyo. Nani?
Nikamuuliza ilikuwa mbaya hiyo design.
Na venye make hizo stories, man, zinakuwa funny sana.
Akaniambia kuna rehab alikuwa anajua tu akitoka tu ati amekuwa reformed, they used to leave the door open.
Alikuwa amemake kama home.
Wanajua narudi.
Yeah, right, arudi.
Alafu kumbuka nani? Chris Kim. Chris Kim recovery.
Yeah, Chris. Chris.
Akikamapa mpaka kalia, alikuwa anasema that every time alikuwa anapigia family yake.
Oh yeah. Yule msemo mwalimu.
Yes.
Yes, yes.
Yes.
Every time alikuwa anapigia family, the first thing walikuwa wanajua, tunajua
Yes.
Anaomba do.
unataka do. Mpaka ako, sisi hatutaki. Mpaka
Kuna time aliwa beg like
Lakini unajua yeye ulevi yake ilikuwa combined, ilikuwa na combination na madem.
wife yake, this is wife yake, wife yake alikuwa anabeba pasi akienda job.
Eh, yake ilikuwa combination na madem pia. Eh.
Just asiende iuze.
Juu alikuwa ashauza everything else.
Eh.
Sasa nao wife hakuwa anataka nguo zionyeshane wanaishi in crisis. So
Oh man.
Hizi vitu story zote.
alikuwa anajua akiacha pasi kwa keja hii raia itauza. Una imagine your extent ati wife yako anaenda na pasi ya kejani wax. Cause we ukiacha, ye akiacha hamtaipata jioni.
Alafu hii time yote unasikia hizi story zote. Na ukishasikia hizi story zote unajua nini, what you become?
Yeah. Yeah.
Una become entitled that unafaa kuhelpiwa.
Mm. Mm.
Unajua my late grandfather aliniambia kitu moja. Na nikaanza kujiuliza hizo maswali. Akaniuliza aje, how good do you make good decisions when you are sober? Akaniambia, Oh, yeah, I don't know. So later on in life, fast forward, I came to realize I make very bad decisions when I'm sober. Nikajiuliza, if I drink even for a minute hivi nimelewa,
Mm.
Mm.
which type of decision am I going to make?
Mm.
If with my correct head nikiwa sober hivi, I am making bad decisions.
Oh, okay. You're making drunk decision when you're sober.
What if I'm impaired? Yes.
Mm.
Mm.
What if I'm impaired? Half.
Mm.
Ile tu hata kukua half tu hivi.
Mm.
So I came to make a conclusion. I don't think I'm going to make everyone else to follow my lead. But mimi, in my drinking, I will not even one moment like try to feel dizzy in any point.
Mm.
The moment nikinywa hata bia moja mbili nikifeel like imefikia huku hivi, that's the end.
Mm.
Shaanza stories za maji.
But I actually didn't realize that, not everybody handles liquor.
You know, yeah, not everybody handles liquor.
Until sasa now nikikam hapa, unajua sasa uko kwa podcast, eh?
Eh, eh.
People are more open about it and kuna watu na meet wenye wana struggle.
Mm.
'Cause hata juzi kuna time nimeuliza Rapture alikuwa na chapa ngapi? Eh? 'Cause sijai muuliza such a detailed question.
Mm.
Mm.
Aambia, unajua Rapture ukimuuliza kitu asema, ai kutoka nane. Me if I'm on my eighth, you never see me again. Like maybe unajua next ni hosi juu.
Mm.
But I didn't actually think that at the fact that naweza enda home, naweza jiambia okay, it's time to go home. Ama niko na hiyo recollection like tomorrow I'm supposed to be somewhere.
You know, that's a gift, man. It doesn't come as, yeah, that's a gift.
I didn't know. I didn't know. Me, I thought everybody ni yule.
It's not easy, man.
Yes.
I have a friend of mine, Mwav, this guy can literally drink and he'll never get drunk. So he has a problem. He's trying to find something that can make him drunk.
Mm.
So he'll never get drunk. So he can stay in the club, mtakaa naye, mpaka asubuhi the following day, and then he continues.
Mm.
So the only thing which knocks him off, usingizi.
Mm.
Because ata pass out. So mwili wake ulishazoea, and he's a big guy.
Yeah.
Unaelewa? So alcohol does not sijui hiyo inakuwanga ni nini?
I think it behaves different.
Eh?
Mm.
Because I came to realize watu wako tofauti tofauti.
Yeah.
Mm.
Like, how can you consume so much alcohol and you don't get drunk?
'Cause kuna watu walikuwa niuliza like, ni aje hiyo podcast mnaongeanga for how long?
Mm-hmm.
Namwambia okay, si waongea. Niko like, kushucha panga kitu.
Eh.
Ati unaweza kaa all that time. Niko like, okay, I've never needed alcohol
Mm.
To
to bring out a character that I don't, that I'm not portraying at the time.
that you're not
I don't have a
Yeah.
character assassination, you know.
character. Yeah. And if I drink, there's no character that is going to come out.
Yeah.
So if I'm not comfortable doing something when I'm sober, believe you me, I'm not going to do it when I'm drunk.
The knowledge that I have about a podcast, Mwaf, if I may ask you,
Mm.
in a podcast, you do not present a character. You present yourself,
Yeah, yes.
You present yourself.
right?
Present yourself, yes.
Yeah.
That's the difference.
Mm.
So because you can never even bring a story of another person trying to impersonate that person. You used to do that before you came into the...
Mm.
Alikuwa anataka story za watu wa kuvuta gamu chini ya bed.
Yeah. Yeah.
Kumbe ni yeye.
You have to.
Eh? So
I think.
Okay, there's
when you stop that, ukafika mahali ukaacha ukaanza kutuambia story zako, that's when we knew, hey,
Mm?
No.
you came out of the character. So now you become the Ian himself, the legend.
Kwenda huko wewe.
Yeah.
Eh?
But no, zile stories zenye, okay, zenye tunaona zinaweza come back at us,
Eh. Yes, the next person.
tunasemanga kama vile Mwafa hajataja ni nani.
Mm-hmm.
Mm.
'Cause si ati they are going to sue or anything, but you just don't want unnecessary drama.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but kama zenye nimesema allegedly,
Mm-hmm. Allegedly.
have I ever, maybe siwezi kosa story moja
I don't trust you, Ian.
Mm.
nilisema ni beshte, but 99% ni
Yeah.
Yeah.
mabeshte wangu.
This guy has gone back.
Na kuna ile
Amerudi kwa character tena.
kuna ile nini, but yeah, but I think tumemaliza hiyo story ya
Yes, yeah.
whatever ya entitlement.
Stupid moves, eh?
Yes.